Leo tumezindua rasmi, kila wiki tutakuwa tunaenda kwa ratiba maalum kwa kila kata, tukiwa na wakuu wa idara na vitengo na wakuu wa taasisi za umma na binafsi. Lengo ni kumfikishia huduma mwananchi karibu, kwa maana ile kumuondolea kero ye mwenyewe ya kutafuta huduma kwa muda mrefu, na pia kutafuta huduma sehemu ambazo labda hana taarifa nazo. Sasa sisi tunatangaza kwenye kata husika, tunawaomba wananchi waje. Kero mbalimbali zitakuwa zinasikiwa maeneo yale na tunazitafutia ufumbuzi. Lakini kubwa zaidi tunaweza tukawa tunatoa na rufaa. Tunaposema kutoa rufaa, kuna vyombo vya maamuzi vingine kama mahakama, mabaraza ya kata, huko pia tunaweza tukawapeleka wananchi. Mbali na kutatua kero.
Lakini hii ni kutokana pia na ziara ya mwenezi ambaye alipita kwetu na tukaona kwamba kuna changamoto zingine za kawaida kabisa ambazo tunaweza kuzitatua kwa wakati na kwa uharaka zaidi. Lakini kabla ya programu hii tulikuwa tumeanzisha uwepo wa simu ambayo ni ya bure. Sasa wakati tunafanya hayo maandalizi, tumeshanunua simu na tulikuwa sasa tunasajili namba ambayo tutawapatia wananchi wetu, ndio tukaingia kwenye hii program. Lakini pamoja na hiyo tutatumia pia namba ambayo itakuwa ni ya bure. Basi wale watu ambao watakuwa labda ni ndani ya halmashauri yetu au nje ya halmashauri yetu, lakini ni wadau wa halmashauri yetu, nao watatufikia na hivyo tutaweza kutatua kero na changamoto. Lakini tunaamini kuwa pamoja na wananchi ndio maendeleo yenyewe. Kwa hiyo tuko
Wito wangu kwa wananchi ni waombe wajitokeze kwa wingi kuleta malalamiko, lakini hata ushauri kwetu namna gani ya kuboresha huduma kwao, lakini changamoto walizonazo wasisite kutuambia ili tuweze kuzirekebisha. Kwa hiyo ni waombe watumie njia mbalimbali kupitia hii mikutano ambayo tunaenda, wajitokeze, lakini namba za simu tutakazozitoa kwa ajili ya kusikiliza kero na malalamiko wazitumie, waweze kuwa wanatueleza malalamiko yao tuweze kuyachukua na kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo leo nilikuwa nafanya uzinduzi kwa upande wa manispaa kusikiliza kero wao kama wao, lakini na mimi naendelea na ratiba yangu ya kwenda kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi. Leo faraja kubwa ni kwamba tumefanya zoezi hili ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa kampeni ya kuchanja watoto wa miaka umri wa miezi 9 mpaka miezi 59. Kwa hiyo tumefanya hivyo na bahati nzuri sasa hivi zoezi linaendelea hapo hapa kwa mtendaji wa kata, wataalamu wamekuja na vifaa, wanasikiliza kero, wakati huo wanachanja watoto wanaotakiwa kuchanjwa chanjo ya surua rubela.